Umekata. Uona hiyo napi Simba hii? Ukijumuisha na Yanga pia upo kileleni pale.
Kwanza ukiangalia mpaka dakika hii Simba inajipotezea mwelekeo yenyewe
Wenyewe
kwa sababu ya kufanya mambo ambayo mengine hayana msingi. Simba baada ya kuingia dirisha dogo, of course mimi nasema wamepata signing nzuri sana, walikuwa wanapaswa kutulia tu, ni kufocus na mechi zao basi. Haya makelele ya Damaro, ujinga ujinga huu haina maana.
Ni kupoteza muda.
Unaelewa vizuri, unapoteza muda, inabidi udili ufocus na mechi ambazo ziko mbele yako. Unaelewa vizuri, lakini wanaingia wao wenyewe, yani Simba inaipa Yanga ubingwa huu hapa.
Yanga anaongoza ligi pale.
Nakuelekeza gap lishaongezeka miguu ya bajaji. Yani Simba inaipa ubingwa Yanga hivi kawaida kawaida hivi leo
Yaani kwenye meza huu hapa.
huu hapa. Kwa nini? Ubora, ubora sio kwenye pichi tu, ubora hadi viongozi.
Ubora wa
Unakumbuka ile pressure ambayo Yanga kupatapata sare suluhu, wangekuwa viongozi wengine washabwaga manyanga. Umemwona kuna kiongozi wote katoka hadharani kazungumza, wanakuambia ni football, ni football, tunasonga mbele.
Hapana. Kuna wakati.
Huo ndio ukomavu wa Yanga hapa. Ukitaka ujue ukomavu na utofauti kati ya Simba na Yanga kwenye kupata matokeo ya aina yoyote, Simba wakipata matokeo ya suluhu, mihemko inakuwa mingi na kufanya presi za mihemko za jazba. Ndio nakuuliza wewe, Yanga wamepata suluhu mechi ya Simba na Yanga pale, wakapata na Mtibwa, wakapata na TRA. Umeona kuna viongozi wameita presi, wamenungunika, kimekwenda kimerudi, wamewachia wanachama wao na kuambia sisi ni viongozi wao, tukiruhusu pressure tavurugana ndani. Hiyo sasa ndio ukomavu
Sasa huku Simba tunawachia wanachama.
huku, poor governance ndio hiyo hapo.
Wanachama wao.
Simba haina wanachama, Simba ina washabiki na wapenzi. Narudia kila siku nielewe. Yes, kadi haijatoka, kadi hakuna.
Si
Na hivi nishamba namesikia kadi mwakani huko, nasikia mwakani, mwakani mwezi wa 8 kadi mwakani mwezi wa 8.
umerusha tena. Ilitakiwa mwaka huu.
Mfumo umegoma, mfumo. Hoja msikia magoli, mfumo umegoma.
Mambo hajakaa sana.
Nakuelekeza. Kwa wanapaswa kubadilika, kufocus na mambo yao, hata kwenye familia. Mke na mume mpo kwenye familia yenu, mnaporuhusu mambo ya nje huko yaje ndani, mtavurugana. Unaelewa vizuri? Ya huko nje ya acheni, dili na mambo yenu. Ndio haya.
Kwa performance ya Yanga sasa hivi.
Yanga mbona wako vibaya? Bingwa mtetezi lazima akutane na vishindo. Bingwa mtetezi lazima akutane na milima mizito, ndo alivyo Yanga.
Kwa hiyo hii ni milima.
Hivyo Yanga imekataliwa magoli mangapi Yanga? Ambayo inasemekana ni offside kwa mujibu wa waamuzi wetu. Waamuzi wetu wa mchongo hao. Ingekuwa Simba. Simba walipata goli ambalo lilizaniwa ni clear kwenye dabi, umeona zile kelele zake. Yanga wamekataliwa goli na Mwanengo, Yanga wamekataliwa goli na Pacome Zouzoua. Magoli hivi unaambiwa ni offside. Umeona Yanga wamepiga kelele. Huo ndio maana halisi ya ukubwa. Utofauti wake ndio hapo. Mwenye makombe 30 na ushe na mwenye makombe 10 na kitu si 22, ndio tofauti wake hapo. Ndio tofauti eh. Ukiguswa bega lazima ukose utulivu.
Hiyo kweli.
Kwa iko namna hiyo.
Wewe unaona Yanga akichukua tena ubingwa msimu huu kweli tena?
Inaweza ikatokea.
Kwa mwendelezo unapo.
Inaweza ikatokea Yanga kuchukua ubingwa, why not? Mpaka dakika Yanga ndio kinara sasa. Yes. Gap la alama 3. Yaani hata wewe michezo sawa na Yanga gap la alama 3 ila buka la magumu sana.
Mbona magumu hapo? Ligi ngumu.
Yaani Simba hata icheze michezo sawa na Yanga, gap la alama 3.
Zile.
Sasa unafikiri Yanga atakubali kufungwa na Simba hivi karibuni? Subutu yako ni ngumu mno. Yaani ikitokea kipofu kaona mwezi. Simba kumfunga Yanga kipofu kaona mwezi.
Ni kitu kigumu sana.
Kigumu sana. Nakwambia, yani Simba kumfunga Yanga kipofu kaona mwezi. Na hata kama ikitokea Simba kashinda mbele ya Yanga, maana yake kipofu kaona mwezi. Kwa sababu hujamfunga muda mrefu.
Yeah.
Wanajionyesha kwamba sasa hivi Yanga washakuwa mbovu, sasa ndio muda wao.
Yanga ndio baba wa mpira Tanzania, hilo halina ubishi. Yanga ndio baba wa mpira Tanzania, hilo halina ubishi.
Sasa mshauri.
Mimi nachoweza kusema, Magoli nimemsikiliza kwenye press yake ya leo. Press ya Magoli leo kwa wanasimba ina siasa nyingi sana. Sana. Mimi ni mshauri Magoli aache siasa, aende kwenye uhalisia. Magoli anatakiwa kumshauri mwenyekiti wake msaidizi wa bodi ya wakurugenzi ambaye Mangungu, waitishe mkutano wa dharura, wawaambie ukweli Simba. Kati ya Mo na Jayrutty hapa ndani wapoje? Wote waliahidi yale yote ambayo Mo ameahidi. Alichokiahidi Magoli, alichokiahidi Jayrutty, Mo naye alikiahidi hicho hicho. Kinawachanganya wana Simba. Sawa. Ishu ya uwanja leo Magoli anaitolea ufafanuzi kwamba Jayrutty, si ndio, anatoa bilioni 5 kila msimu kwa ajili ya uwanja. Wanasimba hili hawakuambiwa wakati mdhabuni huyu anashinda tenda. Maanake huyu ni uhuni. Unaelewa vizuri? Wanasimba wakati Elie Mpanzu inasemekana ameumia hawakuambiwa na idara ya habari. Leo Magoli anakuja kusema. Huu pia ni uhuni. Unaelewa? Ahmed Ally alipaswa kupewa taarifa na idara ya matibabu kwamba bwana Elie Mpanzu ana changamoto hii. Ofisi ya Simba kumpa Ahmed Ally atoe taarifa kwa wanasimba. Ukiwaambia wanasimba siasa unawachanganya. Unaelewa vizuri? Unapoambia wanasimba katiba mpya mmeipokea, lakini kuna mambo mnayamalizia BRELA yapi? Waambie wanasimba ukweli.
Ukweli useme.
Unapowaambia wanasimba ishu ya Loemba na Jayrutty sio kweli, ni mchezaji wa Simba sio kweli. Jayrutty wakati anatangazwa alisema atasajili mchezaji kipenzi cha wanasimba ambaye ni Loemba, kamleta. Unaanzaje kupinga? Magoli leo katuletea siasa, mzee wangu katuletea siasa.
Siasa.
Apunguze siasa Magoli.
Sasa.
Unaelewa vizuri? Apunguze siasa Magoli. Tuko watu tunaomheshimu. Anazunguka zunguka sana. Awaambie wanasimba ukweli. Kwani ukisema mchezaji Jayrutty kuna shida gani? Kwani kuna ubaya? Haiwezekani. Simba kuna mafiga matatu. Figa la Jayrutty, sawa, la Mangungu na Mo. Wanapaswa kupika chakula kimoja. Lakini vinginevyo funguo itakwenda kung'ang'ania kwenye kitasa. Ni swala muda.
Sawa sawa. Bwana, alikuwa ni chuma cha Mjerumani, ni kimoja tu hapa nchini Tanzania. Shukrani sana.
Bwana, mimi nashukuru sana mwanangu. Karibu tena.
Au unaendelea kumpigia?
Goli kimpata nakwambia.
Mpigia baadaye.